Bwana, mambo ni poa sana. Habari kubwa ni kuhusiana na nyimbo ambayo alitoa Harmonize hapo majira ya jana ya Yes, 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 Yes. Nyimbo inatambulika kwa jina la Yes. Kiukweli ni kwamba kwenye hii nyimbo bwana, ni kwamba Harmonize alimshirikisha dada yake na Diamond Platnumz anayetambulika kwa jina la Esma Platnumz. Hii imekuwa ni habari ya kushtusha na kushangaza sana kwa sababu Diamond Platnumz bado yuko kwenye mgogoro na ugomvi kati ya Diamond na Harmonize. So dada yake lakini imeonekana na mapenzi makubwa sana na Harmonize na wanashirikiana kwa kila jambo, pika pakua, na mambo mengine mbalimbali. Hawa bwana ni wapenzi wa chini chini, kwa sababu hata wakati Harmonize yupo na Kajala bado alikuwa na mahusiano na Esma Platnumz. Don't know kitu gani kilikuwa ama kiliingia katikati yao kiasi kwamba kuweza kuwa na mahusiano ya namna hii, lakini ukweli ndio huo, na kwamba kwenye hii nyimbo ya Say Yes Harmonize kuna sauti ya mwanadada pale inasikika ya kike. Ile sauti inayosikika ni ya Esma, Esma Platnumz, dada yake na ya Diamond. Sasa hii hali imeleta mtafaruku kwenye familia ya Esma, kwa mama Dangote na Diamond Platnumz. Bado anaendelea kumkanya na kugombana na Esma kila siku kuhusiana na Harmonize, lakini Esma amekuwa haambiliki, hasikiki wala hashikiki kwa Harmonize. Hii ndio habari tuliokuletea kuhusiana na Esma kushiriki ama kushirikishwa kwenye nyimbo hiyo ya Harmonize ya Say Yes. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata updates mbalimbali na mambo mbalimbali tunakuletea kuhusiana na wasanii wa Bongo. Yeah.